Mpenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki kuwa pamoja. Wale ambao wako mbali, wewe ambaye umefungulia runinga yako hapo sebuleni kwako, mtumie SMS mwenzio kwamba sasa Sharifu Majini yuko dhahiri mubashara kwa ajili ya ufafanuzi wa ndoto zetu. Leo tutagusia baadhi ya mambo katika mtiririko wa ndoto, lakini tutakuwa pia na vipengele vidogo vidogo kwa ajili ya uchambuzi wa baadhi ya majini ambayo ni ya kichawi yamekuwa yakileta bugdha katika nyakati za usiku. Tutazungumzia ndoto ya mtu ambaye akiota kwamba anavuna, mtu ambaye akiota anavuna. Lakini tutazungumzia ndoto ya mteremko, tutazungumzia pia ndoto ya nafasi. Hatua ya kwanza kabisa unapozungumzia tendo la kuvuna, kumuota mvunaji akiwa ametingwa na kazi huashiria mafanikio, na idha kama itatokea utaona mabua makavu, kama itatokea utaona mabua makavu, basi kutatokea upungufu kwa mazao bora na biashara zitaporomoka. Ndoto ina ufafanuzi kidogo. Wavunaji wavivu huonyesha kuwa kuna matukio ya kukatisha tamaa. Wavunaji wavivu huonyesha pia kuna matukio ya kukatisha tamaa katika mafanikio. Kuona mashine ya kuvunia imeharibika humaanisha kuwa utapoteza wafanyakazi au kukatishwa tamaa kwenye biashara yako. Ndoto ya uvunaji tumeiona, kimwota mtu ambaye anavuna kwa ishara ya huyo mvunaji, kwa yale matatizo ambayo yatakayoweza kumtokea, zote tumeshaziona kwa pamoja na ufafanuzi wake umekuwa ni mzuri kidogo. Kama wewe uliota nyumbani, umelala usiku ukaota masuala ya kuvuna, basi tafsiri sahihi ya ndoto ya mtu ambaye anayeota anavuna, haswa kwa ndugu zetu ambao wako mashambani, unaweza ukaota kwamba kumuota mvunaji akiwa ametingwa na kazi huashiria mafanikio, kwamba yule mvunaji akiwa anatingwa na kazi nyingi za mazao, kuvuna ni mafanikio makubwa. Lakini aidha kama utaota mabua makavu, basi kutatokea upungufu wa mazao katika biashara. Upungufu wa mazao hata katika swala zima la uvunaji linaweza pia likatokea. Tunapozungumza kitu mteremko, kuota umesimama kwenye kilele cha mteremko kuwa ni hofu ya kupaa, ni hofu ya kupata pigo kwa mfano, hofu ya kupata pigo kwa mfano, hofu ya kushindwa, kuanguka kutoka kwenye kilele. Labda inaweza kuwa ni hisia za kushindwa kujimudu katika utafutaji kwenye maisha, au ni ishara ya kifo au kitu ambacho hakieleweki, au wewe muotaji unakuwa hukielewi. Kunasa chini ya mteremko ndotoni kunamaanisha kwamba muotaji ana hisia za kutosaidiwa kwa wakati alionao. Ukiota kwamba umekwama katika kina cha mteremko, chini ya mteremko ndotoni, ni hisia kwamba kwa muotaji kwamba ana hisia za kutosaidiwa katika moja ya mambo yake ambayo anayotegemea aweze kupata msaada mkubwa sana. Tunazungumzia neno nafasi. Nafasi, kuota nafasi ndotoni, hasa kwenye mahusiano na watu wengine, ni ishara kuwa muda mrefu kwenye nafasi yako. Mfano, mtu kujiona yupo kwenye mahusiano, mtu kujiona yupo kwenye mahusiano ya kidunia na sio kwenye nafasi, lakini pia kwenye muda mnadili na imani, mnadili na imani. Mfano, ukaribu ama unasimamia kiurafiki, mtu yoyote kuota kuwa karibu na ni karibu au ni mawazo au thamani ulionayo kwa mtu mwingine. Ukaribu, mtu yoyote kuota ukaribu bimaana urafiki, mtu yoyote kuota kuwa karibu au ni mawazo au thamani ulionayo kwa mtu mwingine. Tunazungumzia swala la umbali. Huashiria kuwa umbali huashiria kuwa kuna kitu mwotaji anahisi kitatokea kijijini kwao. Hii inaweza kutotimia kwa malengo au kuweka imani kutoka kwa mtu mbaguzi. Tunazungumzia swala la urefu. Kuota kuwa mtu yupo juu ya jambo fulani au kuwa juu ya mtu fulani na kuangalia kwa chini, yani uko juu ya kitu fulani au unakiangalia kile kitu kwa chini, huashiria mwotaji anahisi maadili au ubora wa kiakili. Pia humaanisha kwa mwotaji anahisi ya kuwa mambo yaliyokuwa magumu yatafufuka na kunyooka kwenye maisha yake. Ndoto hizi tunazibabavua kwa kuzungumzia vipengele vya herufi, vipengele vya matukio. Kuangalia hapa kikawaida mwotaji anakuwa kwenye usawa wa chini, kuangalia juu vitu au watu. Hivi vitu au watu huwakilisha kuwa mwotaji ana mawazo juu ya ambayo anayatamani, ana mawazo juu ya ambayo anayatamani. Tunazungumzia mbele ama pembeni. Kikawaida huongelea vitu ambavyo ni vya uongo, huongelea vitu ambavyo ni vya uongo ambavyo muotaji anakabiliwa navyo. Hii huashiria vitu au mawazo yaliyopita ambayo kwa sasa yashampita. Kuota uongo unaongelewa mbele yako, hii ni ndoto inayoashiria mafanikio. Umeota kwamba uongo unaongelewa juu yako na umekaa kwamba watu wanakuzungumzia, lakini ndoto unayoiota kwamba ni ndoto ambayo inazungumzia maswala ya uongo juu yako, huashiria kwamba mafanikio makubwa yatakuja juu yako. Ikitokea umeota kuwa upo kwenye ziwa, ni ishara ya mafanikio kuwa na maisha yatakayojaa na furaha tele. Kwamba umeota uko katika ziwa, kila mmoja ziwa analifahamu. Tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, haya ziwa Victoria, yote ni maziwa ambayo yako katika nchi yetu ya Tanzania. Kama utaota uko katika moja ya maziwa hayo, ni mafanikio katika maisha yako. Lakini matope ya ziwani, ikawa umeyaota yale matope ya ziwani, kuota ziwa imejaa matope, hii ni kuwa kinyume chake. Tuseme nini? Kwamba tuseme uwakilisha hasara na kupatwa katika kipindi kigumu kwenye huduma zako. Ukiota matope ya ziwani, huwakilisha hasara na kupatwa kwenye kipindi kigumu katika maisha yako. Lakini kila mmoja anahitaji kufikia malengo. Kila mmoja anahitaji kufikia malengo yake katika yale ambayo anayoyakusudia ili malengo yaweze kwenda. Kuota malengo yako huelezea kuwa kutakuwa na mambo ambayo yatategemea umakini kutoka kwingine ambako kuna ubora na uzuri zaidi. Kwa mwanamke kijana kufikiria malengo yake ndotoni humaanisha kwamba ataandamwa na kashfa na sifa zake njema zitakuwa hatarini. Lakini mtu tunaweza tukazungumzia swala zima la sumu. Kuota umewekewa sumu ndotoni, kuna watu wanaota wamewekewa sumu ndotoni. Sumu inategemea umewekewa katika kitu gani. Huashiria kuwa kuna mambo yatakuumiza na kukuandama. Ukiota kwamba umewekewa sumu katika chakula, sehemu yoyote, katika maji, katika nini, huashiria kwamba kuna mambo yatakuja kukuandama. Kama utaota unawekewa sumu, unawawekea sumu wengine, wewe sasa muotaji unaota kwamba unawawekea sumu wengine, huashiria mambo yako yatabadilika au dunia itakuendea vibaya. Yoyote atakayeota kwamba anawawekea sumu wenzie, basi huashiria kwamba dunia yake itamwendea vibaya. Ukiota kwamba unaondoa sumu, huashiria kuwa yale mambo magumu yaliyokuwa yanakuandama hayatakuwa tena na mwelekeo kwako wewe. Yale mambo magumu yaliyokuwa yanakuandama hayatakuwa tena na mwelekeo kwako wewe. Kwa mwanamke kijana, kuota anafanya jitihada za kujiendesha mwenyewe kwenye njia ya wapinzani ni ishara ya kupenda ugomvi ili kumkinga mchumba wake. Ni ishara ya kupenda ugomvi ili kumkinga mchumba wake. Kushughulika na sumu au kuona wengine wanayo ni kiashiria cha mambo mabaya kukuandama. Kuota ndugu au mtoto wako amewekewa sumu Ni ishara ya kupokea habari majeruhi kutoka katika vyanzo visivyo na uhakika. Ni ishara ya kupokea habari kutoka katika vyanzo visivyo na uhakika. Mfano, kupata nafuu kwa madhara ya sumu, kwamba sasa unapata nafuu kwa madhara ya sumu, umaanisha kuwa utafanikiwa baada ya uoga wako kwa muda mrefu kuisha. Kama mpinzani au adui yako amewekewa sumu, huashiria kuwa utaondokewa na vikwazo. Twende katika kipengele maalum hiki tunakiita kipengele cha kutoamini uchawi, usiuamini. Twende mapumziko.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tunaenda katika kipengele cha kutoamini uchawi, uchawi usiuamini. Kuna watu wanamwabudu Mungu, wanamkubali Mungu, hawauamini uchawi, na hawa wale ambao wako na hofu ya Mungu katika miili yao. Lakini kuna watu wamekaa kila kukicha, wao wanauamini uchawi. Hawa ni wale ambao hawana hofu kabisa na muumba wao. Ni lazima tuwaelimishe wale wasiouamini, tuwaelimishe waendelee kutouamini, na wale wanaouamini tuwaelimishe waendelee kujua madhara yake. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na fikira, tunaweza tukasema chanya, fikira ambazo zimekuwa hazina mwelekeo. Unapotoa ufafanuzi wa vitu kama hivi, basi moja kwa moja unaweza ukahisi kwamba na wewe ni mchawi. Lazima tuelewe, kwa sababu ni vitu ambavyo vinazungumzwa. Unakuta watu wamekaa kwenye majumba wamepanga, huyu mchawi, wewe mchawi, wengine wananyoshiana mpaka vidori, kisa tu kwa sababu labda mtu anamhisia mwenzie au kwa sababu mtu anaoteshwa kila siku ndotoni. Ndio maana nilisema inaweza ikachukuliwa sura yangu mimi Sharifu, ukawa wewe unaniota kila siku na kufanyia ubaya, lakini kumbe maskini ya Mungu mimi si mbaya na wala huo ubaya si ufahamu. Lakini dunia unatakiwa uisome, dunia unatakiwa uisome. Na ndio maana manabii walikuja kutoa habari njema pamoja na kuonya, kuonya maovu. Ili ovu ulijue lazima uambiwe kwamba hili ni ovu, na ili jema ulijue lazima upongezwe, congratulations, kwamba umefanya jambo jema. Mtu anafurahi kwamba kumbe hili nilolishika ni jema. Hata mtoto mdogo unapomlea na kumfundisha, kuna baadhi ya mambo akikosea unamkemea, we acha. Mtoto anajua kwamba hiki ni kibaya, kitakudhuru, anaacha. Manake akipatia mtoto anapongezwa. Ndivyo tunapozungumzia katika kipengele hiki cha kutouamini uchawi na usiuamini. Unatakiwa usiuamini. Hata viongozi wa dini wamekuwa wakiukemea maeneo mbalimbali. Lakini hawa washirikina ni kina nani? Wachawi ni kikundi cha watu wadogo sana ambao kazi yao kubwa ni kuleta madhara makubwa katika afya za binadamu, uchumi wa watu, kuharibu ndoa za watu kwa kutumia vitu vyenye kudhuru ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Watu hawa wachawi wana utawala wao na wana heshima zao katika utawala wao. Lakini uchawi ni kitu kisichoonekana. Nishazungumza katika mada, uchawi ni kitu kisichoonekana. Afadhali ya ndoto, unaona katika ndoto, unaota hisia na unaota na yale mambo unayaona yanafanyika na yanaingia katika hisia zako. Lakini nini lengo lao haswa? Kuwaloga watu wasiowatakia mema, kuwaloga watu wasiotaka mema katika jamii. Kazi kubwa kabisa kwanza ni kuwaroga watu, kuwaharibia mambo yao ili katika jamii mambo yao yasiweze kwenda. Pili, kumkufuru Mungu. Kazi kubwa ni kumkufuru Mungu na kujiona wao ni miungu. Kawaida ya mchawi anapenda kubeba sifa ya Mungu. Ndio maana wewe nakwambia kwamba usimwamini mchawi na usiuamini uchawi, kwa sababu wao wanapenda kubeba sifa ya Mungu. Yoyote mwenye kupenda kubeba sifa ya Mungu, huyu anakuwa tayari amesha kufuru ndani ya dunia na anakufuru na anapata dhambi.
Lakini kazi yao ni kufarakanisha ndoa katika, ni kufarakanisha wanandoa katika ndoa yao, kisa wanalinga. Mfano, wanandoa mnaweza mkawa mnapendana sana, maisha yenu yanaenda vizuri, baba na mama hapo nyumbani mnapokaa katika nyumba yenu, baba anatoka asubuhi na mkewe wanapanda gari pamoja, wanaenda ofisini, jioni anampitia mkewe, wanarudi pamoja. Lakini pengine kuna mtu jirani yako ambaye huyu amebeba sifa ya uchawi, anakasirika kwamba hawa wanandoa kwa nini maisha yao yanaenda vizuri. Tahamaki siku ya siku ndivyo anakuja kukufanyia uchawi unaotakiwa usiuamini katika kuuamini, kwamba usiuamini, anakufanyia madhara, na madhara ya kuanza mufariku, kwamba kufarikiana kunaanza kuingia ndani ya nyumba yako wewe na mke wako, tafaruku inaingia, tafaruku, migongano, kugombanishwa, wajihi wenu mnakuwa hampendani, ukimwona mkeo unakasirika, kujikuza katika jamii kama wao ni wababe, hakuna mtu anayeweza kushindana nao, na mtu akijaribu tu wanachukua mtu kwa kiini macho, bimaana msukule. Wachawi wana tabia za kutisha wanadamu, kwamba ni kutisha. Hata saa nyingine mtu anapotaka kufanya kazi yake, labda kiongozi hivi, askari anataka kufanya kazi yake, akikutana na mchawi anaweza akamtisha. Lakini tunapenda na kuamini kwamba wachawi usimwamini. Wewe unapotaka kufanya kazi yako, fanya kwa kumtanguliza Mungu wako mbele, kwa sababu mchawi anaweza akakutisha akakutia hofu. Hata ukienda ukijikwaa kwa bahati mbaya, kwa nguvu zake Mungu umejikwaa, basi moja kwa moja, kwa sababu mchawi alikutisha, frequency zako zinakupelekea kwamba mimi nilitishwa na yule mchawi na mchawi ameamua kunifanyia mambo mabaya. Lakini wamekuwa wakichukua watu vivuli vyao kwa msukule. Uchawi usiuamini katika kuuamini, bimaana ufahamu lakini usiuamini na usiukubali, lakini upo. Usiuamini, unatakiwa umtangulize Mungu na kuweka hofu yake mbele. Tunazungumzia watu wasiopata usingizi. Usingizi ni mtamu na kila mmoja anapenda kulala, lakini kuna watu usingizi hawapati muda mrefu. Kwa kawaida huwa hawako sawa kiafya. Mtu ambaye usingizi hapati kabisa, na anaweza akawa huyu ana msongo wa mawazo, kwamba mawazo yake yamemjaa katika akili yake, mawazo ni mengi, fikra ni nyingi, anawaza vitu vya mchana alivyofanya, matukio makubwa aliyoyafanya ya mchana, kwa hiyo yanampelekea mpaka anapata msongo wa mawazo. Tunazungumzia swala la kupaa. Ikiwa unaota unapaa, hii ni ndoto inayoashiria kuwa mwotaji kuwa na nia ya kuwa huru na kupata furaha katika maisha ya kila siku. Hapa nitasimama kidogo. Ndoto ya kupaa imetafsirika katika namna nyingi. Ukitafsiri katika ndoto za kawaida, katika vitabu vya kawaida, itazungumzia furaha. Lakini ukitafsiri ukija katika vitabu vile vyenyewe vya kidini ambavyo vimetafsiriwa na wanachuoni wakubwa, kawaida ya kupaa ni ishara ya ndoto ya ushirikina, na huyu ni jini anaitwa Ankisi, na huyu ni jini wa kichawi. Kawaida yake ni kukubeba na zile mbawa zake, lakini anakubeba na mbawa, inategemea anakubeba katika mlolongo gani, unaenda kufanya matukio gani, kama ni matukio ya kwenda kuroga, kama ni matukio nilozungumza wiki iliyopita, kama ni matukio ya kutumikishwa, maanake kuna mtu anatumikishwa uchawi, au uashiria kuepukana na wakati mgumu na wa harari ambao ulikuwa unakukabili. Yani wakati mgumu ambao wakati huo mgumu na wa hatari pia ambao wewe mwanadamu ulikuwa unakukabili, sasa umepaa. Kwa hiyo umetoka step moja kwenda step nyingine. Maana yake nini? Ile hatua yako ya mafanikio inaanza kupatikana. Lakini kupaa kwenda juu zaidi, kuna mtu anaota anapaa kwenda juu zaidi, huashiria kuwa ile nia yako ya kutaka nafasi za mbele yako au juu hutoweza kuzifikia kutokana na kutokuwa na vigezo, kwamba wewe unataka ufikie hatua fulani ya mafanikio katika maisha yako, unataka uwe katika cheo fulani, kwa maana ishara kile cheo unaweza usifike mbele yako au juu yako, kutoweza kuzifikia kutokana na kuwa na vigezo huna. Kwa mtumishi, kijakazi au mfungwa, ndoto hii huashiria kupata uhuru. Ikiwa mjakazi, mtumishi wa ndani, ikiwa ni mfungwa, ukaota kwamba kupaa juu zaidi, ndoto hiyo inaashiria kwamba wewe kupata uhuru zaidi. Kwa fakiri au masikini, kama sisi wa kawaida, fakiri au masikini wa kawaida na fakiri yule kabisa, hii ni ndogo. Hii ndoto umaanisha mwotaji mafanikio yake katika kutajirika, kwamba wewe ulikuwa fakiri, kwamba unaota sasa unapaa juu zaidi, Na unajua kwamba maisha yako ni ya kawaida sana, yani ni ya kawaida mno kwamba hayawezekani, ni ishara kwamba wewe utaenda katika hatua nyingine, step ya utajiri. Lakini tunazungumzia swala zima la kuogelea. Kuogelea inaeleza kawaida ni sifa njema ya upumuaji. Kuota unaogelea kichwa kipo juu huashiria mafanikio katika biashara na mambo yako yanahusu mahusiano. Na kuota unaogelea kichwa kipo ndani ya maji, mara nyingi ndoto hii huwa ni kiashiria cha ugomvi na kupata habari mbaya usiyoitarajia. Kuota unaogelea katika maji machafu ni ndoto utabiri kuwa kuna kashfa na uovu vitakuandama, kwamba wewe unaota unaogelea upo katika maji machafu, kwamba kuna kashfa na uovu utakuja kukuandama wewe. Kuota upo uchi, yani kuota bi maana hauna nguo kama ulivyo vile na kujitosheleza au kutoshuka. Ndoto hii kawaida inasababisha na kuanguka na kuporomoka kwa mitazamo kwenye ulaji, kwenye ulalaji. Ndoto hii inategemea na mazingira yale ambayo mwanadamu atakuwa amelala na kuyaota. Ndoto hii ina maana kubwa mbili: muotaji kuwa na utofauti na mwenza wake. Muotaji kwamba kuota upo hauna nguo kabisa, kwamba wewe kutojitosheleza na kutoshuka. Muotaji yuko na utofauti na mwenza wake, na hii husababisha mpaka msuguano mkubwa utaweza kuingia ndani ya nyumba yenu. Na tukizungumzia tena tunasema kuwa muotaji kushindwa kabisa kukidhi mahitaji ya mwenza wake, mahitaji yote ya kiujumla, ndoto kama hii inakuwa sio nzuri, na hii ndio inakuwa inasibiwa na jini mahaba ambaye anakuwa anapandikiza sasa ile sumu yake ya virusi vyake ambavyo tulivizungumza, virusi vya jini wiki iliyopita. Ndoto hii hufafanua na uashiria ugonjwa na umaskini na kupatwa na bahati mbaya. Ikiwa utaota kwamba wewe tena huna nguo zako zote, kwamba upo kama vile ulivyozaliwa, huashiria kwamba utapata ugonjwa na umasikini na kupatwa na bahati mbaya. Twende mapumziko, tuendelee na kipindi chetu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tunaenda katika kipengele cha mwisho cha ufafanuzi cha kutouamini uchawi na usiuamini. Lakini washirikina ni kina nani? Washirikina ni wale wanaofanya kazi pasipo kumweka Mungu mbele. Ni wale wanaofanya kazi na kutengeneza vitu pasipo Mwenyezi Mungu na kuvifanya vitu hivyo viweze kuwadhuru watu. Kwa kifupi, hawa tunawaita washirikina, ambao hawa ni mustashirikina. Lakini washirikina ni wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine ambavyo vinaonekana na visivyoonekana. Kawaida ya mshirikina ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine ambavyo vinaonekana na vile visivyoonekana. Mfano vitu wanavyoamini washirikina ambavyo vitawasaidia na wewe mwanadamu, na kutoa katika hivyo vitu kwamba usijenge dhana ya kuviamini na kuona kwamba wewe vitakusaidia. Hebu viondoshe, unatakiwa uliweke jina la Mungu mbele, na utakapoliamini jina la Mwenyezi Mungu mbele, mambo yako yatakuwa ni yenye kufanikiwa. Mfano, mtu anajenga dhana ya kuamini hirizi katika mambo yao mbalimbali. Mtu yote anayeamini hirizi katika mambo yake, huyu anakuwa tayari ameshaweka dhana ya ushirikina, kuweka katika biashara ili aweze kuuza. Hiyo ni dhana ya kumshirikisha Mungu, kwa sababu utakuwa unaamini ile hirizi. Kazini kwako ili aweze kupanda cheo au asikilizwe na mabosi, hii ni dhana kwamba wewe utakuwa pia ni mshirikina, na wengine wanatembea nazo katika mifuko yao. Kujikinga na watu wabaya. Umeona bwana, ameona Mungu hawezi kumlinda, kwamba wewe mshirikina umeona Mungu hawezi kukulinda, unatembea na hirizi. Hiyo ni dhana kwamba mshirikina wewe. Kumfanya aweze kusikilizwa na mwenza wake katika ndoa. Kuna mtu anatembea na hirizi, wanaita mvuto au wanaita ngekewa, ili mwenza wako aweze kukusikiliza wewe, tayari unakuwa umeingia katika ushirikina.
Na kukufanya kupiga ramli, hasa pale mambo yanapoenda tofauti kazini. Kazini kwako misukosuko, mabalaa yanakukuta, hofu zinakukuta, njaa inakukuta, kazi haiendi, pesa haishikiki, biashara wateja hawaji, katika ndoa, ili ajue tatizo ni nini. Hata katika ndoa mshirikina mwingine akiona kwamba matatizo ya ndoa yamekuwa makubwa, anaenda kupiga ramli ili aweze kujua. Lakini sifa ya ushirikina ni kuviamini vitu. Mfano, unaweza ukaamini ndoto. Unapoamini ndoto umeota, alafu ukaiamini 100%, maana yake wewe unaingia katika ushirikina, kwa sababu ndoto ziko za ukweli na ziko za uongo. Ambazo za ukweli ni rehma zake Mwenyezi Mungu, ru'ya tunaita. Za uongo ni zile ambazo tunaita mutashabiati, za kuamini kwamba wewe fulani anakuroga, fulani anakufanyia ubaya, fulani anakufanyia uadui, wakati yule mtu hakufanyii uadui wowote. Unaamini kwamba wewe hupati ujauzito, mahaba na kusumbua kwa ndoto za usiku, unawenda kuweka ilizi, kufunga ilizi kiononi mwako ili uweze kupata ujauzito. Maana yake nini? Ile ilizi siku ikikatika, ikipotea, ule ujauzito unakuwa ni wenye kupotea. Kama ulipanda cheo kwa ajili ya ilizi, ile ilizi siku ikikatika, au yule aliyekutengenezea ilizi kwamba amekufa, maana yake na wewe cheo chako inabidi kife. Na ndio maana yake hata wale wanaotumia hawa viumbe wanaoitwa majini, wanaowafuga, aidha wanaowatumia katika kazi zao, aidha wanaowatumia katika mipango yao, aidha wanaowatumia katika kuwatumia watu ili wawadhuru, siku wanapokufa hawa wanakuja kuleta madhara hawa viumbe kwa vizazi vyao. Ndio maana yake huwa tunawaambia watu wawe na hofu ya Mungu. Ndoto yoyote utakayoota mwanadamu, haswa kwa kina mama, unaota unafanya tendo la jimai, unaota umebeba mtoto, unaota unanyonyesha, unaota umejifungua. Ukiota ndoto hii usimtafute mchawi, huyo ni mahaba ambaye anakuvurugia. Kwa hivyo kwa awamu nzima ya ndoto zetu, wewe mwanadamu ambaye umekuwa ukinifuatilia Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda na nchi nyinginezo ikiwemo Mozambiki, South Africa, Dubai, Muscat na nchi nyinginezo, nasema tena, endelea kunifuatilia Sharif katika ukurasa wangu wa Sharifu_Majini, ukurasa mpya Sharifu_Majini, utanikuta pale katika Instagram. Nenda YouTube, vitu vyangu kule vimetupiwa sana na kina Jamali na Kiranda, kila siku wanatupia vitu vya Sharifu Majini, na ninafurahi pale Amerika pamoja na UK pamoja na Ufaransa, watu wengi wamekuwa wakinifuatilia katika YouTube, haswa vipindi vyangu, na wananiambia na ninafarijika kwamba wanasoma mada na wanaziona. Hata wengine wakasema imefikia stage shekhe, hatutaki tena ushirikina kwa ajili yako. Wengine wakiwa Uarabuni huko wamediriki mpaka kuja kuzunguka Afrika yetu, wanakuja kutafuta majini, wanasema shekhe, tunaona sasa turejee kwa Mungu, hatutaki tena hayo mambo ya shirki, hatutaki tena mambo ya nini, nchi mbalimbali duniani. Nachokusihi wewe Mtanzania mwenzangu na mwana Afrika mwenzangu, tumia kipaji hiki ambacho Mungu ametupa ili tuweze kusaidiana kwa dua na maombi na hofu ya Mungu. Kila Jumapili usikose ofisini kwangu Mabibo Mwisho, utapata pale darasa maalum na dua maalum kwa wafanyakazi wote, na siku zote za kawaida nipo kwa ushauri, tafsiri ya ndoto, kasoro Ijumaa na kuwa ofu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10. Endelea kufuatilia vipindi vingine vilivyokuwa bora kabisa wakati kama huu na saa kama hii. Alamsiki, asanteni sana.